Nimekuja hapa kutembelea mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Arusha. Nafurahi kwamba ujenzi wa mradi huu unakwenda vizuri. Mpaka leo tuko zaidi ya asilimia 11. Tulipaswa kuwa pengine kwenye asilimia 12 hivi, lakini tukilinganisha na muda ambao tumeupoteza huko nyuma ulikuwa una tofauti kubwa ya zaidi ya asilimia 5, na sasa tofauti imebakia asilimia 1. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutaanza kuwa mbele ya muda, na haya ndio yamekuwa maelekezo ya wizara kwamba mkandarasi ahakikisha anafanya kazi kwa kasi kubwa, tuwe mbele ya muda, tumalize kabla ya mwezi April mwaka 2026. Nimefurahi kwamba tupo zaidi ya asilimia 11 na kazi inakwenda vizuri. Hapa nilipo, kwa maelezo ya wataalamu, hili eneo lote litajazwa zege na nondo zilizopo hapa sio mchezo, ni nene kweli kweli. Sasa kama hapa nilipo patakuwa pamejaa zege kiasi cha mimi kuzama, ndivyo zege litakavyozama, litakavyowekwa kuzunguka uwanja wote wa uwanja huu wa Arusha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huu ni mradi mkubwa, kutakuwa na mzigo mkubwa utakaobebwa na maeneo haya yanayojengwa msingi, na hii kazi ya msingi wanatarajia iishe, Dennis, mpaka mwezi wa tatu wa nne,
Mpaka mwezi wa tatu.
Mpaka mwezi wa tatu wa nne kazi ya kujenga msingi itakuwa imekwisha. Baada ya hapo sasa itakuwa ni kupandisha zile kuta za juu na kuweka majukwaa. Lengo ni kwamba ni lazima AFCON 2027 ichezwe hapa Arusha, na leo nina furaha sana kwamba kazi inakwenda vizuri, tutamaliza kwa wakati na mkandarasi mpaka sasa hajatuangusha. Nawapongeza sana mshauri elekezi Da Alhandasa, wanafanya kazi nzuri. Hawa jamaa wanasimamia, utadhani katibu mkuu yuko hapa. Ni wakali kweli kweli. Kuna wakati mpaka tunakuja kuamulia ugomvi kati ya mshauri elekezi na mkandarasi, lakini hii yote ni kwa sababu wanasimamia kazi iende vizuri. Lakini pia niwapongeze sana mkandarasi, hongereni sana, congratulations my brother.
Yeah.
Shishe.
Thank you.
Wanafanya kazi nzuri kwa sababu tuliwaelekeza wafanye kazi usiku na mchana. Wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Kazi zile za ujenzi zenyewe zile zinafanyika mchana, usiku ni kuandaa vifaa, kutengeneza mpango kazi wa kesho, ndio utaratibu. Manake mimi na waziri wangu tulipokuja tulitaka na usiku mnapo tuwakuta wanabeba nondo, lakini kumbe wataalamu wa usalama wanasema usiku inatakiwa kuandaa kazi ya kesho. Kwa hiyo ni kazi inafanyika masaa 24, lakini usiku inakuwa ni maandalizi ya kazi ya kesho na baadhi ya kazi chache ambazo ni salama kuzifanya nyakati za usiku. Kwa tunafurahi kwamba kazi inakwenda vizuri na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi hizi zinavyokwenda, pia utoaji wa fedha unatakiwa uende sawasawa na kazi inavyokwenda. Fedha zisipotoka kazi zitasimama hapa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na tunawashukuru Wizara ya Fedha, wamekuwa wakitoa fedha kadiri ambavyo zinahitajika na mkandarasi hajakwama, kazi zinakwenda vizuri. Na mimi nimemwambia mkandarasi, siku watakapochelewesha kazi wakati fedha wamepewa, ndipo rangi yangu halisi wataifahamu, ndipo ugomvi wa mimi na wao utakuja. Mimi ndaanza kugombana nao mimi kabla hajaja waziri, lakini mpaka sasa wanakwenda vizuri na tunawapongeza sana. Tunaamini kwamba kazi hii itakwenda vizuri. Asanteni sana. Kwanza niwapongeze sana wananchi wa Arusha, vijana wengi wanajitokeza hapa. Takwimu za leo zinaonyesha kwamba hapa kuna vijana walioajiriwa kwa siku hii ya leo ni zaidi ya 650. Maanake ni kwamba vijana wanapata ajira na tunakokwenda watakuwa wanapata kazi hapa mpaka watu zaidi ya 1,000 hapa kwa ajili ya kazi zinazofanya kila siku. Sasa kwa nini nasema zaidi? Ni kwa sababu hawa vijana ni hizi kazi ni za vibarua. Idadi ya leo haiwezi kuwa sawa na wiki ijayo, haiwezi kuwa sawa na mwezi ujao. Idadi inatokana na kazi ambayo inafanyika kwa wakati huo. Kwa wakati huu wako zaidi ya 650, tunakokwenda wataongezeka mpaka zaidi ya 1,000 na inawezekana baadaye tena wakaja wakapungua na kuongezeka kadiri ambavyo kazi zitakuwa zinahitaji. Lakini niwaombe vijana wa Arusha tuchape kazi. Mkandarasi yuko hapa, lazima awalipe, na sisi wizarani tunahakikisha wanawalipa. Tumeweka clerk of work yuko hapa, mwangalizi wa kazi kwa niaba ya wizara yuko hapa, anaangalia kuhakikisha wanalipwa, na mpaka sasa hatujaambiwa kama kuna mtu yeyote ambaye amefanya kazi hajalipwa. Na waombeni tufanye kazi kwa uaminifu, tuache udokozi, tuache kutegea, kwa sababu tukianza kutegea hapa kazi zitachelewa. Tufanye kazi kwa moyo, na vijana wa Arusha mpaka sasa hawajatuangusha. Hawa vijana wa Arusha wanataka pesa,